السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول رب العالمين محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الأحبة الكرام، نسأل الله تعالى بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يتولانا برحمته وأن يوفقنا لما يحبه ويرضاه. Mbele yetu tuna maudhui muhimu mno, maudhui kubwa inayohitaji umakini, umakini katika kuizungumza, umakini katika kuisikiliza na kuifahamu na kuipeleka, kuifikisha kwa wale ambao hawakuhudhuria mahali hapa wala hawakuyasikiliza mazungumzo haya. Unapozungumzia nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake waumini, unalizungumzia jambo kubwa la mustakbali wa Uislamu, kwa sababu nusra ya Allah subhanahu na ushindi wake anaowapa waja wake, nusra hii hakuna mahali inapotoka isipokuwa min inde subhanahu. An-nasru min indi Allahi wahdah, yatoka kwake tu nusra na ushindi kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Na nusra ni zawadi Allah subhanahu wa ta'ala anayowapa waja wake, ni atiya rabbaniyatun ilahiyya, ni tunu au ni kipawa ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anawapa waja wake, kipawa ambacho au atiya ambayo ni manutatun bitahqiqi al-imani as-sadiq waliltizami bi shar'i Allah ta'ala. Nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala imeshurutishwa na imefungamanishwa na watu kumwamini Allah subhanahu, imani ya kweli, na kulazimiana na sheria zake subhanahu wa ta'ala. Na sote tunafahamu kwamba nusra inapokuja ya Allah, tunaposema kwamba hii nusra iko, tunamaanisha kwamba msaada wa Allah kwa waumini, kwa waja wake waumini, inamaanisha ushindi anaowapa waja wake waumini dhidi ya maadui zao. Kadhalika Uislamu kuwa na nguvu na kuwa juu, neno la tauhid la ilaha illa Allah, na kupata nguvu nyoyo za waumini na kudhihiri kwa dini yake subhanahu. Ikawa Waislamu wanaishi katika hali ya izza, utukufu, hishma, nguvu, na jambo liwe katika mkono wao. Hali hiyo inapoondoka kwa Waislamu inamaanisha kwamba nusra imewaondoka.
Sasa suali la kuwa mata nasrullah, itakuja lini nusra ya Allah? Ni swali muhimu sana, na hasa kutokana na hali na wakati tulionao hivi sasa. Waislamu wanapitia mengi yanayowahuzunisha. Waislamu wanapita katika kipindi kigumu cha madhila kutoka kwa maadui wa Uislamu. Jambo hili linawaumiza Waislamu wengi, bali pengine Waislamu wote wenye kujitambua katika dini yao, wenye ghera na dini yao. Hali tunayopitia Waislamu kwenye sehemu mbalimbali za ulimwengu ni hali zinazowahuzunisha wengi. Sasa si vizuri tukakaa kimya tukawaachia wanasiasa na wachambuzi wa habari na vyombo vya habari na social media tukaziachia, ikawa hizo ndizo zatuchambulia Uislamu wetu na hali zetu. Sisi tukakaa kimya, ikawa hatuna cha kusema, na huku tukijua kwamba katika safu yetu Waislamu kuna watu wengi wajinga, hawajui dini yao, hawajui mafunzo yaliyomo ndani ya kitabu cha Mola wao Al-Quran Al-Karim, wala hawajui mafunzo ya mtume wao Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanayowaelekeza vipi. Tukawaacha Waislamu hawa wanafinyangwa katika mikono ya wasiokuwa Waislamu na wanasokotwa sokotwa, wakipelekwa huku na kule, wakibabaishwa, hali ya kuwa uwezo wa kubainishiwa upo. Tutakuwa tumefanya khiana tukinyamaza kimya. Leo hivi sasa kwa wakati huu tukitazama wale watu wengi ambao wanaifahamu haki wakaikalia kimya, utaona madhara yake kwamba Waislamu sio wote, wengi wao, wazee kwa vijana, wake kwa waume, utawaona wameamua wao wenyewe kuwa wachambuzi wa mambo ya Uislamu na masiri yake. Maulama hawapewi nafasi tena, mashaikh, adduat hawana nafasi kutokana na mazingira waliotengenezewa, kwamba hawa wanawazuoni au hawa maulama wanaoitwa maulama kwanza ni vibaraka, wanatumika. Watatuambia nini sisi? Ni vibaraka wa watawala, kama ni maraisi au wafalme, na hao watawala wenyewe pia ni vibaraka, na nchi zao ni nchi za kinafiki, za kikafiri, za kishirikina. Kwa hiyo hao wanawazuoni hao wanawatumikia wale mabwana zao, na hao mabwana zao wana mabwana zao wanawatumikia. Kwa hiyo watatuambia nini wakati sisi wenyewe tunaona live? Kwa hiyo ile nafasi kwanza ya kupewa wanawazuoni wazungumze haipo kwenye jamii ya Waislamu wengi wao. Kwa hiyo baada ya kuvunjwa msingi huu madhubuti wa kuachwa jambo katika mikono ya wanawazuoni wa Kiislamu, wana ulama wa ahli sunnah wal jamaa, ndio waelezee mambo yanayofungamana na mustakbali wa Uislamu, ndio wazungumzie kuhusu nawazil, mambo makubwa makubwa yanayoshuka katika umma, matatizo na majanga yanayosibu umma. Badala ya kuwapa nafasi maulama wazungumzie kuhusu makhraj ya tatizo tulilonalo, ile nafasi sisi tumeshaiondoa kwenye akili zetu, tumebaki sisi wenyewe ndio vinara katika uchambuzi wa matatizo yote yanayotokea ulimwenguni. Kwa sababu tu naweza kufungua katika mobile yangu nikatazama kwa YouTube au Kwa mtandao mwingine wowote, nikatazama habari, nikasikiliza, nikaona, alafu mimi mwenyewe nikawa na uwezo wa kuzungumza, sina akili? Kwani akili nimepewa ya kazi gani? Sasa tukifika katika hadi hiyo, tukifika kwenye kiwango hicho, tutakuwa tumeingia mahali pabaya hapa sipomithilika, na kutoka huko tuliko kutakuwa na kazi ngumu sana. Na huko ndiko wanakotaka maadui zetu, kwa sababu tukipata mtu wa kutuelekeza kwamba haya yanayowafika sababu ni hii na mtakiwa mfanye hivi, akipatikana mtu atakayewazindua mrudi katika usawa, basi nyinyi mtarudi kwenye usawa ule na hamtawezekana tena, hawataweza kufanya wanalolitaka. Kwa hiyo wanatengeneza mazingira ya kuchafua ile hali ya usalama wa fikra, fikra ya Muislamu, itikadi ya Muislamu, ufahamu wa Muislamu. Kwa sababu ukishakuwa na ufahamu wa kimakosa juu ya kadhaya mbalimbali, hata fikra zako zitakuwa za kimakosa na maamuzi yako yatakuwa ya kimakosa, ni makosa juu ya makosa juu ya makosa, na hutaweza kufikia katika usawa. Sasa sisi tukatuzungumzie lini itakuja nusra ya Allah, ili hali tuko kwenye kipindi hiki, kila mmoja anafahamu kinachoendelea ulimwenguni leo, hali anayojua. Walillahi alhamdu, hivi sasa kumekuwa na wepesi wa kupata habari nyingi katika ulimwengu kwa wakati mmoja. Ulimwengu umefunguka, umekuwa zaidi ya kijiji. Sasa kwa hali hii tulionayo, tushakubaliana nusra ya Allah itakuja lini? Tukiuliza swali hili ni kwamba haiko. Haiko vipi? Ni kwamba sisi tumezidiwa nguvu na wasiokuwa Waislamu, yani kufar. Wao ndio wanaoiendesha dunia katika nyanja mbalimbali, kiuchumi, kisiasa, kijeshi, kila kitu. Wao ndio wameishika dunia, wao watapanga na nyinyi mtafuata. Lile wanaliona halali watasema halali hata kama ni haramu, na lile wanaloliona ni haramu kwao litakuwa haramu hata likiwa halali, na nyinyi mtakiwa muamini hivyo na mfuate hivyo. Tumefikia kipindi hicho. Anaweza kudhalilishwa yoyote kwa wakati wowote na hakuna kusema lolote. Anaweza kuonewa yoyote, akadhalilishwa, akateswa. Akifanya huyu sawa, akifanya huyu si sawa. Hilo hilo jambo moja. Akifanya Muislamu gaidi, akifanya kafiri ndio sawa dhidi ya Muislamu. Kwa ufupi kwamba uonevu umezidi katika ulimwengu. Watu wanaonewa, Waislamu wanaonewa, wanadhalilishwa, wanavunjiwa heshima zao, bali wanavunjiwa nyumba zao, miji yao. Sasa hii nusra itakuja lini? Bila shaka tunatakiwa tukae sisi kila mara tujiulize, itakuja lini nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala? Na suala hili si geni, kwa sababu limetajwa ndani ya Qur'an. Al-Qur'an al-Karim imeelezea hali ya wakati uliopita huko nyuma. Waislamu walipita katika vipindi vigumu, wakafika kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakamlalamikia, wakamuuliza, hii nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala itakuja lini? Mbona hali iko namna hii ya Rasulullah? Uonevu, manyanyaso, haya mambo yatakwisha lini? Sasa kwa muda huu mfupi tangu kuswali maghrib mpaka kufika isha, Na kwa sababu watu wana haraka, wana mambo yao, wana shughuli zao, hatutaki kuwatia dhiki. Tutazungumza kidogo tu. Shughuli zimekuwa nyingi na mambo ni mengi. Sasa haitakiwi sisi tuwatie dhiki, tunataka tufike mahali tufahamu tu kwamba sasa hiyo nusra itakuja lini. Tujaribu kuzitazama, tuangalie Uislamu unasemaje. Suala la Uislamu lililofungamana na Uislamu hapo zamani na sasa na huko mbele, kwa uzuri kabisa wa dini yetu ni kwamba mambo yake yote yamebainishwa. Hakuna kitu kinachofungamana na Uislamu sio zamani wala sasa wala wakati ujao, isipokuwa utapatikana ubainifu wake. Shida iko kwenye kufahamu tu na kujua. Sasa mahali ambapo tutapaangalia sisi zaidi ni kutoka kwenye Al-Qur'an Al-Karim na As-Sunnah An-Nabawiyya Ash-Sharifa. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam anatuelekezaje kuhusu jambo la umma huu. Kwanza, suala la nusra ya Allah hili ni jambo lipo, litapatikana tu, wala hakuna anaweza kulizuia. Nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala qarib. Iko karibu. Ukitaka kujua hilo, isome Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'tikum mathalu alladhina khalaw min qablikum massatuhumul ba'sa'u wadh-dharra'u wazulzilu hatta yaqula ar-rasulu walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza kwa njia, ni suali kwa njia ya istinkar, kuonyesha kwamba ni jambo lisilowezekana. Mnadhania kwamba mtaingia peponi, yani mnadhani kwamba mtaingia peponi tu, na hali ya kuwa haujawafikieni nyinyi mfano wa yale yaliyowafikia waliokuwa kabla yenu. Wenzenu ziliwapata wao tabu, yaliwapata madhara, wenzenu walitingishwa mpaka mtume akasema, mtume na wale waliokuwa pamoja nao wakawa wanasema, itakuja lini nusra ya Allah? Zindukeni mfahamu ya kwamba nusra ya Allah iko karibu. Aya hii tu ukiitazama utaona yale tunayosema kwamba nusra ipo na ni atiyatun rabbaniyatun ilahiyya, lakini manutatun bishurut. Nusra ipo ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini imefungamanishwa na jambo muhimu kabisa, nalo ni kutimiza masharti na vigezo vyake. Mnadhania mtaingia peponi tu hivi hivi, na ili hali haujawafikia mfano wa yale yaliyowasibu waliokuwa kabla yenu. Tabu ziliwapata, shida, madhara, waliumizwa, waliuawa, waliteswa, walifukuzwa kwenye miji yao, wakatolewa katika miji yao, wakapokonywa mali zao, waliadhibiwa kwa anwaa mbalimbali za adhabu, walifika kwenye hali ngumu. Sasa nyinyi mnataka kuingia peponi hivi hivi tu, katika aljanna hivi hivi tu. Kwa maneno haya tunaona kwamba siku zote ili nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala ipite, ipatikane, lazima misukosuko ipite, lazima ibtila min Allah subhanahu wa ta'ala, ibtila, mitihani, kujaribiwa, lazima tupite katika hali hizo. Hii ndiyo sunnatullahi fil kaun. Tunapimwa sisi. Sasa pale tunapopimwa na Allah subhanahu wa ta'ala tukapewa mtihani, huu ni mtihani umepewa, unaangaliwa utafaulu, utafuzu.
Sasa unapopewa mtihani alafu ukauacha ukaenda kinyume na vile anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala, wajitangazia matokeo ya kushindwa. Kwa mujibu wa nusus zilizomo katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, tunapata bishara na furaha sisi Waislamu kwa kuona kwamba kipindi tulicho nacho ni kipindi cha mpito, ni hali haitadumu, na Allah subhanahu wa ta'ala, wallahu nasirun dinahu wa nasirun ibadahu almu'minin, hadha wa'dun min Allah. Allah atainusuru dini yake na atawanusuru waja wake waumini, na hii ni ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala la yukhlifu al-mi'ad. Usiwe wewe na dhana mbaya kwa Allah subhanahu wa ta'ala, dhania dhana njema, tekeleza masharti uliowekewa na mdhanie Allah subhanahu wa ta'ala dhana njema. Lakini katika safaha na ni katika hamaka, ni katika upumbavu na ujinga mtu kukiuka na kwenda kinyume na kukhalifu yale anayoyataka Allah subhanahu wa ta'ala kwetu, alafu kwa wakati huo huo tukitarajia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atatimiza ahadi yake. Haitawezekana, haitawezekana. Sasa tuzisome baadhi ya aya, aya chache tu katika aya nyingi zilizomo ndani ya Qur'an, tuone Allah subhanahu wa ta'ala anapotoa ahadi kwa Waislamu na waumini, alafu tuangalie, je, sisi tushamtimizia kile anachokitaka kwetu? Tumetimiza ili tuweze kupata nusra ya Allah? Tuiomba nusra ya Allah, tuitaka nusra ya Allah, na yeye ametupa masharti, tumeyatimiza masharti ili tuipate. Allah subhanahu katika Al-Qur'an Al-Karim anatuambia, wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa 'amilu s-salihat la yastakhlifannahum fil ard kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani la yushrikuna bi shay'a wa man kafara ba'da dhalik fa ulaika humul fasiqun. Aya 55 ya sura An-Nur. Ukirudi nyumbani ifungue aya hii uisome vizuri, ikariri. Kama hujaihifadhi, hifadhi aya hii. Allah subhana anatuambia, Allah ametoa ahadi, amewaahidi walioamini ambao ni nyinyi na wakatenda matendo mema. Wale walioamini na wakatenda amali njema, Allah amewaahidi ahadi zifuatazo. Atawapa utawala katika ardhi, atawafanya wao ndio makhalifa na ndio viongozi katika hii ardhi, kama alivyofanya hilo kwa wale waliokuwa kabla yao. Dunia hii itaongozwa na Waislamu, wao ndio watakuwa ndio wenye kubwa. Uislamu utakuwa na nguvu na izza, na sharia ya Allah subhanahu wa ta'ala itafanywa kazi, na wengine wote watainamisha vichwa vyao chini, na rayatul Islam itakuwa ni iko juu khafaqa, bendera ya Uislamu iko juu, na kalima ya tauhidi ndio iko juu. Kalimatullah hiya al-ulya. Allah amewaahidi wale walioamini ambao ni nyinyi na wakatenda amali njema kwamba atawafanya ndio watawala kwenye ardhi hii kama alivyowafanya waliokuwa kabla yao, na atawamakinishia dini yao ya Uislamu, Ambayo yeye Allah ameiridhia. Atawamakinishia hii dini, itakuwa imemakinika katika ardhi, imetulizana, ndiyo dini inayoongoza, hakuna wa kuichezea. Na Allah subhana atawabadilishia wao hali ya hofu walionayo, atawapa amani, itakuwa ni amani tupu. Muislamu haogopi, hana hofu, ardhi imepata amani kwa sababu sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala imetawala katika mioyo yao kabla haijatawala katika ardhi yao, na ikatawala katika ardhi. Hawatakuwa na hofu kwa sababu wana tauhid. Ardhi imejazwa tauhid, hakuna anayeabudiwa illa Allah subhanahu wa ta'ala. Wataniabudu mimi na wala hawatanishirikisha mimi na kitu chochote. Na atakayekufuru baada ya hapo, huyo atakuwa amefanya ufasiki, na hao ndio mafasiki. Aya hii nimesema tuisome mara kwa mara, tuihifadhi hii. Allah subhanahu wa ta'ala ametoa ahadi kwa waja wake waumini waliomwamini Allah na wakawa wametenda amali njema daima, maisha yao yote wao katika kutenda mambo mema, na imani yao ni ya kweli. Hii ni ahadi. Sasa wewe au mimi na wewe na wengineo tumefika katika daraja hiyo? Kuna mambo ya kujiuliza hapo. Tunastahiki kupata nusra? Kuna mambo mengi ya kujiuliza hapo. Kwa nini hiyo nusra haiko? Pia kuna mambo mengi ya kujiuliza hapo. Majibu yake hutayapata kwa wanasiasa wala kwa wachambuzi wa habari waongo, kadhabun, tena juhala, wajinga, waongo. Yaquluna ala Allahi alkadhib, yaftaruna ala Allahi wa rasulih. Huwa wanasema uongo na kazi yao kumzulia Allah na mtume wake. Hawawezi kukupa jawabu la sawasawa wewe. Katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Surat Ghafir aya 51, inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumu al-ashhad. Kwa hakika sisi, Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametukuka jalla jalaluhu, sema sisi tutawanusuru mitume wetu, hawatadhalilishwa, hawatashindwa, tutawanusuru mitume wetu na wale walioamini katika maisha haya ya dunia na siku watakaposimama mashahidi siku ya Kiyama. Nusra halifuhum mansurun ni ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ukisoma siyar za mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala na siyar za ibadihi salihin, utaona wamepita katika vipindi vigumu, lakini nusra ilikuja kwao. Hatima ya yote ni nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hivi ndivyo itakavyokuwa. Na nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala imeahidiwa vile vile na Allah jalla wa ala katika Surat Muhammad aya ya 7, anasema ya ayyuhalladhina amanu, alkhitabu lilmu'minin, ya ayyuhalladhina amanu in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Enyi mlioamini, kama mtamnusuru Allah kwa kuinusuru dini yake na sheria yake, mkimnusuru Allah atawanusuru na nyinyi, na ataithibitisha miguu yenu, nyayo zenu, atawapa uimara, mtasimama sawa sawa katika ardhi hii. Ahadi za Allah subhanahu wa ta'ala. Bali umakinifu katika ardhi na katika nchi, na ardhi tulizozikosa zitarudi katika mikono yetu, hata zile ardhi zilizotakatifu Katika ardhi takatifu katika huu ulimwengu, albuqa almubaraka ni Makkatul Mukarrama, mahali palipokuwa Baitullahi alharam, Makka. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alizaliwa Makka, akakulia Makka, akapewa utume, akaishi pale miaka aliyoishi akiwa ni mtume wa Allah. Aliudhiwa kwa namna mbalimbali za udhia. Masahaba zake waliudhiwa kwa aina mbalimbali za udhia, wakateswa, habari zao mwazijua, wakalazimika kutoka katika mji ule, wakaja mpaka Afrika baadhi yao, hijra ila al-Habasha al-ula wa thania, lakini walilazimika kutoka kabisa, ikawa ni wajibun alaihim al-khuruj wal-hijra, kuacha mji mtakatifu wa Makka, wakaelekea Madina, wakauacha mji ule. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam atoka na moyo wake, wa qalbuhu yataqatta asafan, lakini alitoka katika mji wa Makka. Kwa hiyo inawezekana ikafika wakati tukakosa mpaka ardhi zetu na miji yetu kwa mitihani Allah subhanahu wa ta'ala aliyoileta kutoka kwa upande wa maadui zetu. Akitujaribu sisi tutasimama msimamo gani? Bali wakatunyang'anya hata mali zetu, pengine wakatudhuru katika miili yetu, wakatuua. Lakini ni mtihani kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anatuambia walaqad katabna fi az-zaburi min ba'di adh-dhikr anna al-ardha yarithuha ibadi as-salihun. Walaqad katabna fi az-zaburi min ba'di adh-dhikri anna al-ardha yarithuha ibadi as-salihun inna hadha labalaghan liqaumin 'abidin wama arsalnaka illa rahmatan lil'alamin. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wallahi tulishaandika sisi katika Zabur, tuliandika kwenye Zaburi ya Daud. Baadhi mufassirin wanasema Zaburi ni Zaburi ya Daud, wengine wanasema Zaburi ni hizi al-kutubul munazzala zote, lakini tulishaandika katika Zaburi min baadi dhikri. Pana kauli nyingi baada dhikri. Wengine wanasema muradi wa dhikri ni al-lawh al-mahfuz, na ndio ikhtiyari al-Imam Ibn Jarir. Wengine wanasema baada dhikri, walaqad katabna fi az-zaburi min ba'di dhikri, na kwa hakika tulishaandika katika Zaburi baada ya kumbukumbu la Torati, anna al-ardha yarithuha ibadi as-salihun, kwamba hii nchi ardhi al-ardhu al-muqaddasa na ardhi nyingine yote watairithi waja wangu wema, ndio watakaoimiliki, kama ni Makka au ni al-Madina au ni al-Masjid al-Aqsa, yarithuha ibadi as-salihun, watairithi ndio watakaoimiliki waja wangu waliowema. Inna hadha la balaghan, hakika hii Qur'an, katika hii Qur'an kuna ujumbe wenye kutosheleza. Kwa nani? Liqaumin abidin, kwa watu wanyenyekevu wenye kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Walaqad katabna fi az-zabur min ba'di adh-dhikr, wallahi tulishaandika sisi katika Zaburi baada ya kumbukumbu la Torati, anna al-ardha yarithuha ibadi as-salihun. Waweza kusema sasa, mbona sasa Mayahudi ndio wamelishikilia wao jambo hili? Wanawazuoni baadhi yao wanasema kwamba ardhi ile sio yao wala sio yetu, ni ardhi ya waja wake wema, wameandikiwa waja wake wema. Atakayekuwa mwema ataimiliki kwa furaha na ataisimamisha sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ayat katika jambo hili ziko nyingi, na nyinyi mna haraka, mna mambo mengi. Sasa haina haja ya kuwavunjia na kuharibia mambo yenu na ratiba zenu. Mimi nitakwenda kwenye hadithi chache za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwa hadithi nyingi Tutafanya hivi kwa sababu mara nyingine mkiambiwa kuna muhadhara, muhadhara mpaka sasa tusifanye tamthil. Kidogo tu kinatosha. Siku moja sahaba Khabbab bin al-Arat radhiyallahu ta'ala anhu wa ardhah anatuelezea, anasema shakauna ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa huwa mutawassidun burdatan lahu fi dhilli al-Ka'ba faqulna ala tastansir lana ala tad'u lana. Khabbab radhiyallahu anhu anasema tulikwenda kumlalamikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hali ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekifanya mto kile kishali chake, shuka lake mwenyewe analojifunika amelifanya kuwa ni mto, amelitengeneza ameliweka mto, mutawassidun biburdatin lahu, amelifanya mto lile shuka lake, fi dhilli al-Kaaba, katika kivuli cha al-Kaaba, mutawassidun burdatan lahu fi dhilli al-Kaaba, kwa maana amejilaza pale katika kivuli cha al-Kaaba, mto wake wa kuulalia ni lile shuka lake, ile burda yake ameilalia. Tukaenda tukamlalamikia, tukamwambia ya Rasulullah, ala tastansir lana, ya Rasulullah, kwa nini usituombee nusra? Kwa sababu an-nasru min indillah. Kwa hiyo wanamtaka Mtume, ya Rasulullah, tuombee nusra kwa Allah, kwa nini utuombei? Ala tad'u lana, kwa nini usituombee ya Rasulullah? Ala tastansiru lana, ala tad'u lana. Faqal sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wallahu la yutimmanna hadha al-amra, Allah atalitimiza hili jambo, jambo la dini, kama ilivyotafsiriwa huko mbele, al-amr ad-din. Allah ataitimiza hii dini hatta yasira ar-rakibu min Sanaa ila Hadramaut la yakhafu illa Allah wadhiba ala ghanamihi walakinnakum tastajilun. Hii ilikuwa ndio jawabu ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yuko kwenye kipindi kigumu, masahaba zake wapita katika hali ngumu, anawaletea bishara, Allah ataitimiza dini hii, itatimia. Si ameahidi ataitimiza, itatimia hii dini mpaka itafikia amani imetawala kwenye ardhi kwa sababu ya Uislamu. Uislamu unapokuwa umetawala katika ardhi yoyote, basi amani hupatikana. Watu wanapata amani katika nyoyo zao, vifua vyao vinakunjuka, wanakuwa katika hali ya inshirah. Uislamu unapotawala, watu wanapata amani katika miili yao, hakuna wa kumuudhi na kumwadhibu mwingine bila ya sababu. Wanapata amani katika mali zao, kwa familia zao na ahli zao, na katika njia zao, barran wa bahra, wanakuwa katika amani. Kwa hiyo Allah atalitimiza jambo hili, amani itatawala mpaka itafikia wakati anaweza kutembea msafiri kutoka Sanaa mpaka afike Hadramaut, hakuna beri hapo njiani, wala hakuna maharamia watakomzuia, kuta'u turuq, hakuna. Masafa ya kutoka Sanaa kwenda Hadramaut mwajua nyinyi mliokwenda Yaman. Kwa hiyo atatoka mtu Sanaa mpaka Hadramaut, la yakhafu illa Allah wadhiba ala ghanami, hamuogopi yoyote isipokuwa Allah jalla wa ala. Na basi kitokea basi labda mbwa mwitu unaweza kumkamatia kondoo wake, mbuzi wake, lakini nyinyi mnapenda haraka haraka, mataka hapo hapo tu. Kwa maana nawaambia isbiru, fanyeni subra. Kadhalika katika hadithi ya Tamim ibn Aus ad-Dari radhiyallahu ta'ala anhu, Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam anasema la yablughanna hadha al-amru ma balagha al-layl wan-nahar. Hii dini ya Uislamu, al-amr, dini hii itafika pale mahali ulipofika usiku na mchana. Katika hii dunia kuna mahali usiku hujafika au mchana. Kwa Mahali popote katika ulimwengu huu, sisi tumeanza hapa kwa tabu na hali hii ngumu, hawa jamaa wanatuudhi, wanatuua, lakini nawaambieni kwamba hii dini itafika pale mahali ambapo kumefika usiku na mchana. Wala yatruku Allahu baita madarin wala wabar illa adkhalahu Allahu hadha ad-din. Wal amru kwa maana ya dini. Anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah hataibakisha nyumba yoyote iliyojengwa kwa tope au iliyojengwa kwa manyoya, kwa maana mahema, isipokuwa Allah ataingiza dini hii bi'izzi azizin au dhulli dhalilin, izzan yu'izzu Allahu bihi al-islama wa dhullan yudhillu Allahu bihi al-kufr. Nguvu hiari itaingia, Uislamu utaingia mpaka kwenye nyumba zao. Hao wenye kuupinga, hao wenye kuufanyia uadui, hao wanaowaua Waislamu na kuwadhalilisha, Uislamu utaingia mpaka kwenye nyumba zao. Allah atawapa izza na hishma kwa huo Uislamu, na atawadhalilisha watu wengine kwa ukafiri walionao. Ukizitazama nususi hizi min alkitab wa min as-sunnati an-nabawiyya, maandiko na maneno matukufu haya kutoka kwenye Al-Qur'an Al-Karim na katika sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, utabainikiwa kwamba nusra na tamkini ni ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake waumini tu, waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala wakawa na imani ya kweli. Kwa hiyo tukitaka nusra lazima imani ya kweli iwepo. Sasa imani ya kweli ni ipi? Wewe itazame pap, andika pale al-iman. Hii imani tuliyoambiwa sisi ni ipi? Kadhalika al-amalu salih, amali njema. Sitoswali, unaposwali ndivyo. Kadhalika tahqiqu al-ubudiyyati lillahi wahda la sharika la, hakikisha kwamba wewe una sifa, wewe na familia yako na watu wako mna sifa za kuwa nyinyi ni waja wa Allah wa kweli, hakuna shirki kati yenu, shirki haiko. Unaweza ukawa umeamini lakini una kijichembe chembe cha ushirikina. Inaweza ukawa wafanya amali njema lakini huku unazivunja na ashirk billah, wajenga wabomoa, wajenga wabomoa. Au pengine ikawa unapojenga sipo jengo, ukilijenga la poromoka. Na huu ni mfano wa amali iliyojengwa juu ashirk billah, ni mfano wa amali iliyojengwa juu ya bid'a. Man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun. Sisi twaswali, twafunga, lakini tayib, amali yako umeijenga juu ya msingi upi? Juu ya msingi imara wa sawa sawa, au amal mabniyun ala shirk au mabniyun ala albid'i wal ahwa? Kwa nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala haiwezi kupatikana ila kwa imani ya kweli na amali njema iliyojengwa katika misingi ya as-sunna, juu ya ikhlas na as-sunna, yani mutaba'atu ar-rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kadhalika itapatikana nusra kwa sisi kuinusuru dini ya Allah subhanahu bililmi salih, kwa ilmu sahihi, ilmu bililmi as-sahih, ilmu iliyokuwa sahihi, ilmu yenye manfaa. Waislamu waenezewe ilmu, tauhid na aqida, sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, waijue dini yao vile inavyotakikana kuijua, wamjue mtume wao sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na kabla ya hapo tumjue Mola wetu ukweli wa kumjua.
Uislamu unanusuriwa kwa kuipigania dini ya Allah na ad-da'wa ila Allah ta'ala. Uislamu unanusuriwa kwa hayo. Wan-nusratu la ya'ti duf'atan wahida, na nusra haiji kwa mkupuo tu pap pale unapotaka wewe tu, bal an-nusra ya'ti ma'a as-sabr wal-musabara. Ya ayyuhalladhina amanu isbiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Enyi mlioamini, fanyeni subra na washindeni makafiri katika kusubiri. Jifungeni na taa, muogopeni Allah ili mpate kufaulu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuambia, wa'lam anna an-nasra ma'a as-sabr wa anna al-faraja ma'a al-karb wa anna ma'a al-usri yusra. Maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuambia siku zote nusra, fahamuni kwamba nusra, ushindi unakuja pamoja na subra. As-sabru ala at-ta'a was-sabru 'anil ma'asi was-sabru 'ala al-aqdar, ala aqdari llahi al-mu'lima. Nusra inakuja pamoja na sabr, kusubiri na kuthibiti juu ya kufanya taa na kuitekeleza sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala katika nafsi zetu na kwa ahli zetu. Nusra itakuja kwa subra, subra ya kuvumilia kuyaacha maasi na adhunub. Nusra itakuja kwa subra, sabri ya kuhimili na kuvumilia juu ya matatizo, juu ya makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala, matatizo yenye kuumiza watu, misiba mbalimbali na mitihani mbalimbali. Kinyume cha hivyo tutakuwa tunajidanganya. Maashara almuslimin, tunaishi katika kipindi kigumu. Najua hali zinazopita katika ulimwengu, lakini tushawahi kuziuliza nafsi zetu. Siku moja kaa wewe na familia yako, kusudia kwa wale ambao tayari wana familia ni wake na watoto, wakae na familia zao, wazungumze na wajadili kuhusu jambo hili. Sisi tunastahiki kupata nusra ya Allah. Imani zetu ziko sawa? Imani ni za kweli? Sizungumzi zile awatif. Sasa hivi tutazungumza zaidi na awatif, hisia, hamasa mbele za watu, tukubali bwana, wale wanafiki Waarabu bwana, wanafiki wale, nchi za Kiarabu zile za kinafiki zile zingeungana wale wakampiga Myahudi mara moja, wale wanafiki wale tayari. Haya, wale tuwajalie ni wanafiki, makafiri, tuweke pembeni, tuje kwako wewe Muislamu safi kabisa. Ehe, na wewe, kwa sababu katika Uislamu hakuna watazamaji na mashabiki, kwamba wenye Uislamu wao ni wale, sisi tuangalia. Hii si boli bwana, kwamba si kazi yetu ndio kushangilia. Wale ushawatoa wale, haya ama kufari hawa, wewe na familia yako. Na tuzungumze, lakini tukiweka awatifu zetu pembeni, tuje kwenye uhalisia sasa. Katika hali halisi ilivyo, tunausaidia vipi Uislamu kutoka kwenye hali hii ya hawan? Waislamu katika hali hii ya hawan na madhila haya, sisi na familia zetu tuweza kujinasua vipi katika hali hii? Kuna mikakati gani na mipango gani ya kimaana kabisa tunayoifanya katika kuunusuru Uislamu? Si ndio lugha zilizoko mtaani? Tukikaa katika maskani zetu na mabaraza yetu, lakini watu pengine kwenye baraza za marungi, watu wanapiga tayari, wanagomba lao pale, au mkokaa, si vitu gani sijui, washakula washapata uraibu wao. Sasa waanza kuzungumza habari za ulimwengu walizoziona katika Al Jazeera, kwenye BBC, si wapi. Sasa anza tema kwanza ile dude lako ulilonalo, toa, acha bangi, acha ujinga.
Wewe unazungumza masiri ya Uislamu, uko serious kweli wewe? Mbona tunachukulia vitu kama inapokuja mada kuhusu mpira tunazungumza mpira, ikija siasa siasa, dini tuingia kwenye dini, yani kama vitu vya vipi? Sio tunazungumza dima turaq wa a'rad tuntahak. Ni hamuoni tajwi' tashrid kadha, hamuoni hali damu za mwagwa, heshima za watu zavunjwa, watu watiwa kwenye njaa, nyumba zavunjwa, miji yaharibiwa. Wako serious kweli katika jambo la Uislamu? Wewe waona kwamba yaliyowasibu wale hayawezi kukusibu wewe? Wajiaminisha na lipi? Sasa unapozungumza jambo la Uislamu haliji hivi hivi tu kwamba mambo yamekuja hivi. Wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum, hakuna msiba wowote uliowapata isipokuwa ni kwa sababu ya yale yaliyochumwa na mikono yenu. Hakuna mtihani wowote na balaa lolote linalowasibu watu isipokuwa ni kwa yale yanayochumwa na mikono yetu. Kabla hujaelekeza kidole kwa mwenzako na kumtia lawama na kutaka kuambia kadha wa kadha, turudi katika nafsi zetu. Hal haqqaqna al-iman billahi haqqa at-tahqiq? Imani ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala tumeihakikisha iko ukweli? Fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw, wakiamini hao mfano wa vile mlivyoamini nyinyi masahaba, basi watakuwa wameongoka. Watakiwa uitafute imani hii, waliamini vipi? Ujue wewe aina Allah, si jambo dogo kusema aina Allah, mambo khilafu ya kawaida kawaida, ni jambo kubwa. Lazima imani yako iwe imani kama ya Abu Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhun-Nurayn wa Ali Abu al-Hasanain Abu al-Turab radiyallahu anhum, na imani ya saadatu al-muhajirin wal-ansar walladhina ittaba'uuhum biihsan, si jambo dogo. Al-iman billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal iman bil qadari khairihi wa sharrihi, iwe iko kama vile walivyoamini ashabu Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndivyo imani yako ikoje wewe? Sasa hili watakiwa ulitazame katika nafsi yako, utazame familia yako. Hivi tuko tayari kuunusuru Uislamu? Yanapokuja mambo ya kilimwengu na mambo ya dini kwenye familia zetu, yapi tunayotanguliza? Kwa mfano, Uislamu unahitaji duat ila Allah, inahitajia duat, walinganizi kwenye dini ya Allah ambao watasahihisha na kufundisha watu dini ya Allah. Walakin kunu rabbaniyin bima kuntum tuallimuna alkitab wa bima kuntum tadrusun. Uislamu unahitaji watu rabbaniyun. Kwa katika masnai gani wao waona kiwanda gani kinatengeneza rabbaniyun? University gani? College gani? Kiwanda gani? Kama sio maaqil alilm. Je, tuko tayari sisi kujitolea katika kusoma ilmu? Tuko tayari kuzitoa familia zetu zisome ilmu ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya kuandaa hali hii? Leo wewe upo, baada ya miaka 25 haupo. Nimetoa rubu karni mbele, hauko. Nani atakayebeba hii dini? Ushaliandaa hilo? Kama bado, itazame familia yako. Utaweza wewe kupigania dini ya Allah? Wewe watoto wako huko tayari kuwadhahi kwenye dini ya Allah? Wewe mwenyewe huna, waogopa faqr, takhafu alfaqra, kwa sababu ukisoma dini utakuwa fakiri. Ndio mawazo ya watu. Unahitaji kujitazama na kujihesabu. Tusizungumze Uislamu kwa lugha za atifa na awatif, hamasa na nini. Kuna mahali tumekosea, kama walivyosibiwa wale, Watasibiwa wengine na wengine kwa makosa unayoyafanya au makosa tunayoyafanya. Lakini mjue kwamba inna Allaha la yukhlifu al-mi'ad, ahadi hiyo hapo ipo. Ni kama vile wewe mzazi wako akwambie, mwanangu, ukifaulu vizuri ukaniletea degree hapa, mimi nitakupa nyumba, nitakupa na shamba, nitakupa na gari, nitakuozesha mke, nitakufungulia biashara au nitakufungulia kampuni yako ufanye shughuli zako na maisha, na nitakuwekea katika akaunti yako kiasi kadhaa. Wewe waona kwamba ni akili, na swala hili mara nyingi nalizungumza, unaona kwamba ni akili kwa ahadi uliopewa na mzazi wako kwamba atakufanyia hivi, atakufanyia hivi, atakufanyia hivi, badala ya wewe kushughulika na lile ambalo litakufikisha upate haya, nalo ni swala la kusoma kwa bidii ili ufaulu, ili ufike huko unapotaka mzee wako. Wewe ukaanza kukusanya material ya ujenzi nini, baba atanijengea nyumba, sasa naleta kabisa. Wewe waambiwa soma, fanya hivi. Sisi tushaelekezwa kitu gani cha kufanya. Fanya hivi, nitakufanyia hivi. In tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Wataka nini tena? Lakini sisi tumechukulia ule Uislamu kiurahisi rahisi, tunaona kwamba ndani ya sheria kuna mambo magumu, na hali ya kuwa sheria imejengwa mabniyatun ala al-yusr. Sheria ya Kiislamu imejengwa katika misingi mepesi kabisa. Lakini liman amana billahi wal yawmil akhir, kwa waumini sheria ni kitu chepesi kabisa. Swala ni kitu chepesi, kitu adhim. Wa innaha lakabiratun illa ala al-khashi'in. Hii swala tunayoswala, msije ukaona kwamba swala tu al-khashi'un kwa ni kitu chepesi, lakini ni jambo kubwa mno, zito. Kuna watu hawaliwezi. Ukimpa kwamba swali akadumu katika swala tano kwa muda mwezi mmoja, hawezi. Wa innaha lakabira, kwa ndio sheria ilivyo kwa watu waliomwamini Allah ni nyepesi. Sasa sheria si swala tu, kuna mambo mengi. Jitafute wewe katika tauhid, jitafute wewe katika sunna na namna unavyokamatana nazo, jitafute wewe katika ibada na amali njema, jitafute wewe katika awamiri na annawahi, maamrisho na makatazo, jitafute katika miamala yako unaamiliana na watu na kauli zako unazozisema. Maana hatujali sasa hii leo huko kwenye mitandao twasemaje, twazungumza lipi, hatujali, kwa sababu ushakuwa uko chumbani kwako na tayari simu unayo, basi waandika chochote, wasema chochote, uweza kumtukana yoyote biasma'i almustaara, kwa majina fake, account fake, ukamtukana unayemtaka. Si ndio tulivyo, muamala wetu fashila. Wewe unatarajia nini sasa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Sasa utauliza nusra itakuja lini? Kwani wewe nani mpaka upate nusra ya Allah subhanahu? Kwa hiyo mimi nachotaka kusema na kukimalizia sasa hivi, nimezidisha dakika moja, nawaambia inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim wa idha arada Allahu biqaumin su'an fala maradda lahu. Kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala hata yabadilisha mambo yaliyowasibu watu mpaka wao wenyewe wabadilike. Kama hatutabadilika mambo yatakwenda hivi hivi na magumu zaidi ya hivi. Nasallallahu alafia wassalam. Ndugu zangu, jambo lililoko mbele yetu la kupata nusra ya Allah, nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala si lazima upate mali, na nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala si lazima wewe ndio uwe kiongozi. Nusra ya Allah tukizungumzia, tunazungumzia ni kunusuriwa dini yake, dhuhuru dini. Na jambo la kudhihirishwa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala linahitaji watu kufanya tadhhiya katika hili, kujitolea kikweli kweli. Na tukijitolea kikweli kweli kwenye dini ya Allah, tukaisimamia dini hii kwa nia thabiti kabisa, kiukweli kabisa, tukajitoa kwa ajili ya dini ya Allah bila kuangalia wewe uko aqsa sharq au aqsa al-gharb au wapi, haijalishi uko wapi, basi nusra ya Allah utaipata.
Na pengine nusra ya Allah ikaja baada ya kufa wewe, na wewe ukapata aljanna. Ni nusra hiyo ya Allah subhanahu wa ta'ala, na yale uliyoyasimamia katika da'wa na taalim Allah akayadumisha, akawanufaisha waja wake waumini, hata kama wewe huku katika ulimwengu. Haya matatizo yanayosibu umma ni matatizo ya mpito, yatakwenda yataisha. Kuna watu katika zama zilizopita, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam analielezea jambo lao kwamba mtu alikuwa analetwa, alafu kichwa chake unawekwa msumeno juu ya kichwa chake, kisha anachanwa, anapasuliwa kama vile mbao, aambiwa kufuru, tukuachie hapa. Lakini mtu yule hatutereki katika jambo la imani yake, ametulizana katika jambo, harudi nyuma, ni uweni, lakini ana mu'min billah, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Ile ni nusra ya Allah ameipata yeye, kwa sababu kuna watu wanakufa katika kufru kwa sababu ndogo ndogo tu. Mtu anaweza kuritadi kwa sababu ya mke, mwingine anaweza kuritadi kwa sababu ya mali, mwingine anaweza kuritadi kwa sababu ya kazi, mwingine masomo na kadha wa kadha, akatoka katika Uislamu, wal iyadhu billah. Sasa huyu hata kama kapata mali, kapata uongozi, kapata kadha, lakini ni fashil. Kama nusra hatukuweza kuitafuta kwa maslahi ya watu wengi, basi ipatikane kwenye nyumba zetu, katika maisha yetu. Na Allah subhanahu wa ta'ala atatunusuru sisi tutakaposimama katika jambo la sawa sawa. Na siku zote nusra inakuja hata kwenye kipindi kigumu kabisa cha majaribio. Hatta idha stayasa ar-rusulu wa dhannu annahum qad kudhibu jaahum nasruna fanujiya man nasha'u wala yuraddu ba'suna 'anil qaumil mujrimin. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika kuelezea hali na matatizo yaliyowapata hata mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, asema mpaka walipofikia kipindi cha mitume wamekata tamaa na wakadhania kwamba au wakayakini kwamba wao wameshakadhibishwa, watu hawataki, twawaambia maneno ya haki hawayataki. Pale inapokuwa hali imefikia hivyo, watu wamefika kwenye ukomo wa mwisho wa kuwaudhi mitume wa Allah na kutaka kuwadhuru, pale ndipo inapokuja nusra ya Allah. Hatta idha stayasa ar-rusulu wa dhannu annahum qad kudhibu jaahum nasruna fanujiya man nasha. Nusra yetu inawajia pale, inakuja pap nusra, wananusuriwa waja wa Allah na mitume wake. Mkisoma tarikhi na historia ya mitume mtaliona hilo. Kwa hiyo tusitake kulazimisha nusra ije na hali ya kuwa sisi bado hatukuja kuwa sawa sawa. Kuna sababu nyingi za kuleta nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala. Moja katika hiyo nimetangulia kuitaja ni al-imanu sadiq. Jambo nyingine ni al-taqwa wal-istiqama, watu kusimama katika mstari wa sawa sawa na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yansuranna Allahu man yansuruhu inna Allaha laqawiyyun aziz. Kadhalika as-sabr wathabat, kusubiri na kuwa na thabati katika jambo la dini. Lakini tusisahau ad-du'a wat-tawakkul ala Allah, kuomba dua na kutawakkali kwa Allah subhanahu, li'annahu la nasra illa bil-i'timadi ala Allah. Kwa sababu gani? Kwa sababu dua, leo wewe huwezi kutoa sadaka au kumsaidia ndugu yako aliye mbali ambaye kwenye madhila kwa mada, yani kwa pesa na mfano wa vitu kama hivyo, lakini waweza wewe dua. Nikuulize swali labda, kwa madhila ambayo wanayapitia ndugu zetu huko Filistini na sehemu nyinginezo, Allah awape izza na tamkini katika ardhi, awanusuru dhidi ya maadui wa Kizayuni. Hivi hata siku moja iliwahi kupitikia ukasimama usiku ukaswali ukanyanyua mikono ukamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awanusuru ndugu zako walio wanyonge huko Filistini? Ushawahi kufanya hivyo? Na kuuliza wewe, ushawahi kufanya?
Kama hujawahi kufanya au sio taratibu yako, utaratibu wako wa kuwaombea Waislamu, wewe ni mshabiki tu, si mkweli. Sasa kila mmoja ajijua kwenye nafsi yake hapo. Mimi sitaki kuambiwa kwamba mimi nafanya bwana. Mimi sitaki kujibiwa hivyo, lakini Mola wako anajua mkweli. Sasa nafasi kama hizo wazipata na fursa wapata, nyanyua mikono, waombee ndugu zako, jiombee wewe, waombee watu wako, uombee Uislamu, waombee Waislamu. Lakini una kazi kukaa maskani, kazi kusema tu, wasema tu kama vile mkweli kweli kweli. Kitu kingine ninachokitahadharisha, yani mwisho natahadharisha, tusiwe ni watu kuwa ni atba'u kulli na'iq. Si kila anayepiga kelele awe ni mkweli, tukawa tumsikiliza na tumfuata tu. Upotoshaji umejaa kwa kiwango cha juu sana, na huna udhuru kwa sababu tayari misingi ushapewa. Sema haki au kaa kimya. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Anayemwamini Allah na anayeamini siku ya mwisho azungumze kheri au akae kimya. Kaa kimya. Na si vibaya kwa jambo usilolijua kusema sijui, lakini tusijiaminishe pia na vitimbi na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, tukawa tufanya mambo ya kimikhalafat kwenye shughuli zetu na mambo yetu, alafu tujiona sisi hatutaadhibiwa. Wale tukifikia sasa Uislamu sasa hautabikishwi katika maisha yetu. Wewe angalia kitu kingine pia cha kuangalia. Nyinyi mnajua, nyinyi mna maharusi, maozesha vijana wenu, binti banati zenu, nyinyi wenyewe mwaoa kina mama, wanawake kuolewa. Hizo harusi mnazozifanya ni za Kiislamu, za Kikristo? Chambua moja baada ya nyingine zile mali unazozitoa katika kuzipeleka katika ile jambo lako la harusi la Kiislamu, weka tiki pale, hili la Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hili la Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hili na hili, na mwayajua mikhalafati haina mfano, lakini yafanywa na Waislamu. Wale makafiri wale wanachotaka kwetu sisi tuwe kama wao. Waddu lau takfuruna kama kafaru fatakununa sawaa, wanatamani mkufuru nyinyi kama walivyokufuru wao, ili muwe sawa sawa. Tukishakuwa wao, sisi ni kama wao, harusi zetu ni kama zao, hatuna kutunusuru sisi. Sisi maula wetu na mtetezi wetu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Tushamuudhi, wao watatushinda tu. Allahu maulana wala maula lakum. Maneno yalizungumzwa katika saha ya maaraka, wanajibiwa washirikina. Sisi Allah ndiye mtetezi wetu bwana, nyinyi hamna mtetezi. Sasa mtetezi wetu twamuudhi namna hii, namna hii, kwa kiwango hiki, atatunusuru kweli? Sasa wao wanatamani tuwe kama wao. Kwa jiulize, hizi harusi zinazofanyika leo, ukifanya harusi vile inavyotakiwa, sasa watu wote watakulaumu. Harusi gani wewe bwana? Harusi hakuna. Watu watakuingia kwenye maholi huko, wacheze, wafanye kadha, maasi, kamera yachukuliwe hapo, wanawake wa Kiislamu wamevua nguo, mutabarrijat wachukuliwe na mamuvi yarushwa kwenye ma TikTok huko, kwenye Instagram, yule mama yake fulani, yule pale dada yake fulani, yule pale ni kumbe bibi harusi, hampendeza. Mpumbavu mtu. Alafu itaji nusra, eti nusra, nusra inakuja rais. Mikhalafa kama hii. Sasa watu walikhalifu wakakhalifu, fa akhadhahum Allah akhdha azizin muqtadir. Jazakumullahu khairan. Nasallallahu ta'ala biasma'ihi alhusna wa sifatihi alula an yansura dinahu wa kitabahu wa sunnata nabiyhi wa ibadahu almu'minin. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم من أراد بنا وبالمسلمين سوءا فأشغله في نفسه، واجعل تدبيره في تدميره يا سميع الدعاء. اللهم احفظنا بحفظك واسترنا بسترك. اللهم انصر المستضعفين من المسلمين في كل مكان. اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم انصرهم، اللهم انصرهم يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.